We are ministering to you
Tunawahudumia
from the western part of Kenya
kutoka katika sehemu ya magharibi ya Kenya,
at a certain constituency called Webuye.
Katika mojawapo ya maeneo inayoitwa Webuye.
We are in the western part of Kenya at a constituency called Webuye,
Upande wa magharibi, sehemu ambayo inaitwa Webuye,
at a place called Checkpoint.
Mahali ambapo panaitwa kituo cha kuangalia.
Be blessed as you follow us from wherever you are following us from.
Ubarikiwe kutokana mahali popote pale ambapo unatupata.
Let's celebrate our viewers wherever they are following us from.
Tusherekee watazamaji wetu mahali popote ambapo wanatupata.
Let's celebrate our viewers.
Tufurahie na kuwasherehekea.
We have been, for the 3 days we have been here,
Kwa siku 3 tumekuwa mahali hapa.
We have been ministering about the gifts.
Tumekuwa tunahudumu kuhusu vipawa, karama, kuhusu karama.
About the gifts. And we said that we have 3 sources where we can get those gifts.
Na kuna baadhi ya viwango vitatu ambavyo tunaweza pata.
We have gifts from God.
Kuna vipawa ambavyo vinatoka kwa Mungu.
We have gifts from Jesus Christ.
Kuna vipawa kutoka kwa Yesu Kristo.
We have gifts from the Holy Spirit.
Na kuna vipawa kutoka kwa Roho Mtakatifu.
No any believer
Hakuna muamini yeyote ambaye hana kipawa chochote.
that is without a gift. Everybody has a gift.
Kila mtu ako na karama.
Every believer has a gift.
Kila muamini ako na karama.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
After salvation,
Baada ya wokovu,
you go through the water baptism.
unapitia ubatizo wa maji.
After that water baptism, there is something that the Lord wants from you.
Baada ya ubatizo wa maji, kuna kitu ambacho Mungu anataka kutoka kwako.
The Lord didn't save you just to come just to be sitting there in the church.
Mungu hakukuokoa uje tu kanisani na ukae tu pale.
No, there is something the Lord wants from you.
Lakini kuna kitu Mungu anataka kutoka kwako.
And that's why the Lord gave us these gifts.
Ndio maana Mungu akapeana hizi vipawa.
This is why these gifts were given.
Hii ndio sababu hivi vipawa vilipeanwa.
And no believer does not have a gift.
Na hakuna muumini yote ambaye hana kipawa chochote.
Every believer has a gift.
Kila muumini ako na kipawa.
And for the 3 days we have been talking about those gifts.
Na kwa siku 3 tumekuwa naongea kuhusu hizo karama.
We have been talking about those gifts.
Tumekuwa naongea kuhusiana na hizo karama.
Today I shall be brief.
Leo nitakuwa kiufupi.
I'll be brief.
Nitakuwa kiufupi kabisa.
And we are going to conclude with how you can minister those gifts. We allow those God to minister those gifts to each and every one of us.
Na tutaona jinsi vile ambavyo tunaweza fanya ili tukahudumu katika hizo vipawa.
We shall allow the manifestation of those gifts here.
Tutaruhusu udhihirisho wa hizo vipawa mahali hapa.
It doesn't matter whether you know the gift you are having or you don't know.
Haijalishi unacho kipawa uko nacho ama hauna.
You are in the right place at the right time.
Uko tu mahali pazuri kwa wakati ambapo ni mwema.
This is the place where you should be.
Hapa ndio mahali ambapo unatakiwa uwe.
This is the place where you should be.
Hapa ndio mahali ambapo unatakikana upatikane.
The gifts that we are going to receive this day,
Vipawa ambavyo naenda kupokea siku hii ya leo.
the gift that we are going to receive.
Kuna vipawa ambavyo naenda kupokea.
Somebody can possess more than one gift.
Kuna mtu anaweza pata vipawa zaidi ya moja.
They are not limited.
Havina kipimo.
They are not limited.
Haviko na kipimo fulani.
And I also remember mentioning a statement
Nakumbuka pia nikieleza ujumbe fulani ambaye ilikuwa tatanishi,
which was very critical, that some people will miss crowns.
ya kwamba watu wengine watapoteza maeneo ya
Some people will miss crowns.
Kuna watu
Will miss crown touch. Will miss crowns.
watakosa zile taji.
Why will these people miss crowns?
Kwa nini watu hao watakosa hizi taji kupata?
It is because they didn't use whatever the Lord gave them.
Kwa sababu hawakutumia kile ambacho Mungu aliwapatia.
And this is a dangerous group.
Na hizo pia kuna hiyo ni makundi hatari.
This is a dangerous group.
Hizo ni makundi hatari.
Apart from that group that didn't use what the Lord gave them,
Kando na ile kundi ambayo watu ambao hawakutumia kile ambacho Mungu aliwapatia,
there's another group that worked hard,
kuna kikundi kingine ambacho kilifanya bidii, lakini pia kitapoteza taji.
but they will also miss a crown. Why?
Kwa nini?
They were wrongly placed.
Walikuwa mahali pabaya ambapo hapakutakikana.
They were wrongly placed.
Waliwekwa mahali pabaya.
You did the work of an apostle.
Ulifanya kazi ya mtume na kumbe wewe ulikuwa nabii.
Yet you are a prophet. You are in the wrong office.
Wewe uko katika ofisi ambayo inatakikana.
You did the work of a pastor.
Umefanya kazi ya mchungaji na kumbe wewe ni mwinjilisti.
Yet you are an evangelist. You did the work of a teacher.
Ulifanya kazi ya mwalimu na kumbe wewe ulikuwa ni mtume.
Yet you are an apostle. You are wrongly placed.
Wewe uko mahali ambapo hapafai.
And you also miss a crown in the heaven.
Wewe utapoteza taji mbinguni.
This is why this message, it is cutting across
Hiyo ndio sababu ujumbe huu unapita pembeni kwa watumishi wa Mungu na watu wote waaminio.
both the servants of God and also the believers. It is necessary that you get to know yourself.
Ni vyema kabisa, inafaa kwamba ujijue wewe mwenyewe.
Ask your neighbor, do you know yourself?
Uliza jirani, je, wewe unajijua?
Ask your neighbor.
Unajifahamu?
Shake your neighbor and ask him or her, do you know yourself?
Mtikize ukamuulize yeye, wewe unajijua?
Which part of the body Of Christ are you?
Wewe kwa kiwango kiungo katika Kristo.
Which part of the body of Christ are you?
Wewe ni kiungo gani katika mwili wa Kristo?
Which part of the body of Christ are you?
Wewe ni kiungo gani katika mwili wa Kristo?
Just to give you, to go through, to give a summary of what we discussed.
Kukupatia kwa machache tu ambayo tulijifunza mahali hapa.
There were gifts that the Lord, the God Himself gave the church.
Kuna vipawa ambavyo Mungu Baba mwenyewe alipeana kanisa.
You have the gifts of like those ones of leadership.
Na kuna vipawa kama uongozi.
Those ones we are getting them from the book of Romans chapter 12.
Tulikuwa tunapata katika Warumi mlango 12.
From verses 6 to 12.
Kuanzia mstari wa 6 mpaka 12.
Romans chapter 12 from verses 6 to 12.
Warumi 12 mstari wa 6 hadi 12.
We have the gift of leadership.
Tuna vipawa vya uongozi.
We have the gift of teaching.
Kuna vipawa vya kufundisha.
We have the gift of serving others.
Kuna vipawa vya kuhudumia wengine.
We have the gift of giving.
Kuna vipawa vya kutoa.
We have the gift of helping.
Kuna vipawa vya kusaidia.
Those are gifts from the Lord Himself.
Hizo ni vipawa vya Mungu Baba mwenyewe.
Then we have the gift from the Jesus Christ.
Alafu kuna vingine vipawa kutoka kwa Yesu Kristo.
In Ephesians chapter 4 verses 11,
Katika Waefeso mlango wa 4 mstari 11.
we have apostolic ministry, apostolic gift.
Tuko na karama ile, tuko na ile huduma ya mtume, huduma ya kimtume.
The ministry of an apostle, the ministry of a prophet, the ministry of an evangelist, the ministry of a pastor, the ministry of a teacher.
Tuko nayo pia huduma ya nabii, ile ya mwinjilisti, huduma ya mchungaji, huduma ya mwalimu.
We also have the gift from the Holy Spirit.
Tuko pia vipawa vya Roho Mtakatifu, vipawa 9 vya Roho Mtakatifu.
The 9 gifts of the Holy Spirit. We have the 9 gifts of the Holy Spirit.
Tuko na vipawa 9 vya Holy Spirit.
The word of knowledge, the word of wisdom, discernment of the Spirit, the gift of diversity of tongues, the gift of interpretation of tongues, the gift of prophecy, the gift of faith, the gift of working miracle, the gift of healings.
Tuko na neno la maarifa, tuko na neno la hekima, tuko na kipawa cha kupambanua roho, kipawa cha aina za lugha, kipawa cha kutafsiri lugha, kipawa cha unabii, kipawa cha imani, kipawa cha kutenda miujiza, kipawa cha uponyaji.
There are so many those of these gifts.
Kuna karama nyingi sana za Roho Mtakatifu.
Nobody's left out.
Hakuna mtu ambaye ameachwa nje.
Nobody's left out.
Hamna mtu ambaye ameachwa nje.
There is a certain area you have been included.
Kuna maeneo ambayo wewe uko na sehemu.
There's a certain area you've been included.
Kuna sehemu ambayo wewe ni yako hiyo sehemu.
And today you will discover yourself.
Na leo utajigundua.
Today you shall discover yourself.
Leo utajigundua.
Something will happen to you when you'll be praying that will help you to discover.
Kuna kitu kitakutendekea wakati ambapo unaomba ambacho kitakusaidia ugundue.
And when I will be mentioning those gifts,
Na wakati ambapo utakuwa unatambua hizo karama, wakati utakuwa unaita hizo karama,
when I will be mentioning those gifts, presence of the Lord will visit you in a mighty way.
uwepo wa Mungu utakutembelea kwa njia kuu.
Some people won't even be able to stand.
Kuna watu wengine hawatakuwa na uwezo wa kusimama.
Some people will be slain here.
Kuna watu wengine hapa wataangushwa hapa.
And you will find some people being slain more than once.
Kuna watu wengine hapa watawekwa chini zaidi ya moja.
Some people will be slain more than once.
Kuna watu wengine watawekwa chini na Roho Mtakatifu zaidi ya moja.
This one will be telling you the number of gifts this person is possessing.
Hii itakuwa inakueleza huyu mtu anapokea sehemu ngapi ya kipawa.
You will know the number of gifts the person is possessing.
Utajua baadhi ya hesabu ya vipawa ambavyo mtu anapokea.
The number of gifts the person is having.
Hesabu ya karama ambazo mtu ako nayo.
Among these 9 gifts, among these various gifts,
Baadhi ya hizi, miongoni mwa hizi vipawa 9,
the gifts that from the Holy, the ones that Christ gave the church,
miongoni mwa karama ambazo Mungu alipeana kwa kanisa, zile ambazo Yesu Kristo alipeana kwa kanisa,
the one Christ, Jesus gave the church, the ones we have in Ephesians chapter 4 verse 11,
zile ambazo tuko nazo katika Waefeso 4:11,
this one, the office that you came with,
hizi ofisi ambazo ulikuja nazo,
the office that you were born with,
hizo ofisi ambazo ulizaliwa nazo, hauwezi zibadilisha kamwe.
you can't change it. The ones that are in Ephesians chapter 4 verse 11, you can't change them.
Zile ambazo ziko katika Waefeso 4:11 hauwezi zibadilisha kamwe.
I've met some people saying, I've been a prophet for long, but I've discovered that apart from a prophecy,
Nimekutana na watu wengine wakisema nimekuwa nabii kwa muda, lakini nimegundua kando na kukuwa nabii, mimi nimepata madaraka.
I've got some promotion, so I'm an apostle.
Kwa hiyo sasa mimi ni mtume.
That doesn't work like that.
Haifanyi namna hiyo.
And no gift, no those ministry gifts, no one is better than is bigger than the other one.
Hakuna huduma kubwa kuliko mwingine kwa vipawa.
They all depend from each other.
Inategemea, yote inategemeana.
The apostolic gift, the ministry depends also to the teachership ministry.
Huduma ya kimtume pia inategemea huduma ya kiualimu.
The pastor also depends to the prophet.
Mchungaji pia anategemea nabii.
The prophet also depends to the apostle.
Nabii pia kuna vile jinsi anategemea mtume.
They depend to each other.
Kila mtu anategemea mwingine.
No one is better than the other.
Hakuna yule ambaye ni bora kuliko mwingine.
And this one, the ministry, the fivefold ministry, you don't change them.
Na hizo huduma 5 hauwezi badilisha kamwe.
Those ones, you don't change them.
Hizo hauwezi badilisha.
You will know today which is your gift, which is your ministry.
Utajua leo gani ndio yako, Ndio huduma yako.
And if you've been wrongly placed, if you've been wrongly placed, the Holy Spirit will help you today.
Na kama uko mahali pabaya, kama umewekwa mahali pabaya, Mungu leo atakusaidia.
There is going to be the divine alignment.
Kunaenda kuwa na kunyoroshwa kwa kiungu.
Divine alignment.
Utanyoroshwa kwa kiungu.
There's going to be divine alignment.
Kutakuwa na kusawasishwa kwa njia ya kiungu.
And even this ministry that we have
Na hata hizi huduma ambazo tuko nazo katika Warumi 12 kuanzia mstari wa 6 mpaka 12,
in Romans chapter 12, from verses 6 to 12, these ones also we came with them.
hizi pia zilikuja,
And they are within us.
ziko ndani yetu.
For example, the ministry of giving.
Kwa mfano huduma ya kupeana, kila mmoja wetu hupeana,
All of us give. But people with the gift of giving,
lakini kuna watu ambao wako na kipawa cha kupeana, wanapeana kwa njia ambayo ni kubwa zaidi kuliko kawaida,
they normally give extrally. And they give, they love even giving.
na wanapenda tu kutoa tu, hawalazimishi.
We don't force them. We find them giving.
Wanajipata, unaona tu wanatoa,
Because this means this gift is in them.
kwa sababu hizi gharama ziko ndani yao.
So these ones also you can't give. This one also you don't desire to get another one.
Hii sasa wewe sema hebu nipate ingine.
There's a certain gift that is in you.
Kuna vipawa fulani viko ndani yenu.
Then when you go to the ones in the 1 Corinthians 12,
Wakati ambapo unaenda kuna vingine katika Wakorintho wa kwanza mlango 12, vipawa vya Roho Mtakatifu.
the gift of the Holy Spirit, those ones you can desire.
Hivyo ndio unatamani.
Those ones you can desire.
Hizo unaweza tu tamani.
If you find that you don't have a certain gift,
Ukigundua kwamba una kipawa fulani, unaweza tamani hiyo karama ya Roho Mtakatifu.
you can desire that gift. Those ones you can desire, the Lord will give you.
Hizo unaweza zitamani na Bwana anakupatia.
You will be added.
Utaongezewa.
You will be added.
Utaongezewa.
So we want to begin by talking about
Kwa hivyo tunataka kwanza kwa kuongea kuhusu
what is the importance of knowing the gift
nini umuhimu ya kujua hizo vipawa ambavyo Mungu ameweka ndani yako.
that the God has put in you. What is the importance of knowing the gift that the Lord has given you?
Umuhimu ni upi wa kuzifahamu zile vipawa ambazo Mungu amekupatia wewe?
The first and the foremost,
Ile ya kwanza ni ya kwanza kabisa, kujua kipawa chako inaondoa kuchanganyikiwa
and knowing your gift removes confusion and also overcrowding
na ile hali ya umati wa vitu ndani yako.
in one area in the body of Christ.
Kukua katika sehemu moja ya mwili wa Kristo katika maisha yako.
When you know your gift,
Wakati ambapo unafahamu kipawa chako,
people don't overcrowd a certain area.
watu hawezi kuwa tu wamejaa kwa eneo moja tu.
The church has been lame somehow
Kanisa limekuwa na uwete kwa njia moja,
because there's some gifts that are no longer operating in church.
kwa sababu kuna vipawa fulani havifanyi kazi ndani ya kanisa,
Yet all these gifts should be operating in church.
ili hali hizi vipawa vinahitajika vifanye kazi ndani ya kanisa.
There's some gifts that have been so dormant.
Kuna vipawa vingine ambavyo vimefanyiwa vituko, vimenyongwa.
So knowing your gift
Kutambua kipawa chako inaondoa hali ya kuchanganyikiwa.
removes the confusion. There are so many confusion in the body of Christ.
Kuna kuchanganyikiwa kwingi kwa mwili wa Kristo, katika mwili wa Kristo Yesu.
In the body of Christ. You find somebody in the office of a prophet
Unapata mtu mwingine kwa ofisi ya nabii
fighting now and again with somebody with the gift of prophecy.
anapambana na mwingine katika eneo la unabii,
Because this person who has the line of prophecy
kwa sababu huyu mtu yuko na laini ya unabii,
does know the limitation, his limit, his or her limitation.
yeye hajui upungufu wake yeye.
So this person overgoes the boundaries.
Kwa hivyo huyu mtu anapita maeneo ambayo hafai kupita.
So you find confusion coming in the church.
Unapata kuchanganyikiwa kunaingia kanisani, kuchanganyikiwa kuna waziri kanisani.
Confusion coming in the church. So once you know your ministry,
Wakati ambapo unatambua huduma yako, unatambua karama yako, wewe hautachanganya watu.
you know your gift, you will not confuse people. Today you are telling them, I have the gift of faith.
Leo unawaambia mimi niko na kipawa ya imani.
Tomorrow again you come and tell them not only that, not only even the gift of faith.
Kesho unasema oh, si ya imani peke yake.
I realize that I also have this gift.
Nimegundua kumbe kuna kipawa kingine hapa.
That I also have the other gift.
Hata pia niko na ingine hapa.
The other day he comes and tells us that I don't have the gift of that gift of word of no, the gift of faith.
Siku nyingine anatuambia oh, sina ile karama ya imani tena.
So there's confusion coming in the body of Christ.
Hii ni kuchanganyikiwa kuna kuja katika mwili wa Kristo.
So knowing your gift
Ukijua kipawa chako kutaondoa kuchanganyikiwa na ile hali ya kwenda eneo ambalo sio lako.
will remove confusion and overcrowding in a certain area. There are some gifts that have not been explored in the church.
Kuna vipawa fulani ambavyo havijapatiwa uwezo wa kufanya kazi kanisani, ili hali ni vya umuhimu kabisa, lakini ni vya umuhimu kabisa.
Yet they're very important. Yet they're very important. This is why nowadays when you listen to people, nowadays when you listen to testimonies,
Siku hizi ukisikiza shuhuda za watu,
Testimonies which used to be in the early church,
Shuhuda ambazo zilikuwa katika kanisa la kwanza,
that apostolic church in the Act of Apostle.
kanisa la kwanza la kimitume katika Matendo ya Mitume.
We don't get those things, we don't hear those testimonies.
Hawezi usikize shuhuda kama hizo,
Testimonies of the dead coming back to life.
shuhuda ya kwamba wale wafu wanafufuliwa,
Testimonies of the likes of Peter and John telling the cripple
shuhuda ya kwamba Petero na Yohana kuna kiwete ametembea.
that gold and silver we don't have,
Fedha na dhahabu hatuna, lakini kile ambacho tuko nacho twapeana.
but such as we have, we are giving you. Those testimonies are not there.
Shuhuda kama zile hazipo leo.
Why?
Leo
The reason is the people have not discovered themselves.
kuna watu hawajajigundua wenyewe, watu hawajajifahamu kamwe.
People have not discovered themselves. Another importance of knowing the gift,
Umuhimu mwingine wa kujua vile vipawa, umuhimu ule wa kujua hizo huduma,
another importance of knowing the ministry, you will be able to make the profit in the kingdom.
utaweza kuleta faida katika ufalme.
You will be able to make the profit in the kingdom.
Utakuwa na uwezo kufanya faida katika ufalme wa mbinguni.
When you read the book of Matthew chapter 25,
Katika kitabu cha Mathayo mlango 25
from verses 21 to 25,
kuanzia katika mstari wa 21 mpaka 25,
you will find there somebody
utapata pale mtu ambaye alikuwa anaenda kwa safari
who was going to a journey. Then he called his servants.
na akaita watumishi wake,
He gave them different talents.
akawapatia talanta mbalimbali.
To one he gave one talent.
Kuna mmoja akampatia talanta moja tu,
To another he gave two talents.
kuna yule mwingine akampatia talanta mbili, kuna mwingine akampatia talanta tano.
To another he gave five talents. When he came back, the one that was given one talent,
Wakati alirudi, yule ambaye alipatiwa talanta moja,
just when he asked them that now I want you to give me back those talents.
wakati aliwauliza kwamba nataka mnirudishie talanta zangu, yule ambaye alipatiwa moja,
The one who was given one only gave him back one.
yeye alipeana tu ile moja.
The one who was given two
Yule ambaye alipewa mbili, yeye akapeana mbili.
gave two. The one who was given five,
Yule aliyepewa tano,
the one who was given two gave four, gave two plus another two.
yule ambaye alipeana mbili alipeana mbili ingine tu juu.
The one who was given five gave five plus another five.
Yule ambaye alipeana tano aliongeza tano ingine.
Then this man here told the one who was having one,
Huyu mtu huyu akaambia yule ambaye ako na moja tu,
take that one you are having, only that one.
leta ile moja, moja uko nayo, kwa sababu hiyo ndio peke yake uko nayo.
Give it to the one who is having 10.
Peana yule ambaye ako nazo 10.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
There are people who are not making profit.
Kuna watu ambao hawaleti faida yote kwa sababu hawajajigundua.
This is because they have not discovered themselves. Knowing your office, knowing your ministry
Ukigundua huduma yako, afisi yako,
will help you to make profit in the body of Christ.
itakusaidia kuleta faida katika ufalme wa mbinguni.
Another reason why it is important to know the ministry,
Sababu nyingine ambayo ina umuhimu wa kujua vipawa,
it will make you finally to receive a crown in heaven.
itafanya mwisho kabisa hatimaye upate taji katika ufalme wa mbinguni.
Receive a crown in heaven because you have been used
Utapata taji mbinguni kwa sababu wewe umetumia
in the area the Lord purposed to you to be used.
katika maeneo ambayo Mungu alikuwa amekusudia ukaweza.
And by the way, people who are in the right position,
Na wale watu ambao wako mahali ambapo ni panafaa, watu wale wanataka kufa,
those people want to die. Those people want to die.
wanataka tu kufa.
They will not die until they accomplish the mission
Watu wale hawatakufa kamwe mpaka wakamilishe ile huduma ambayo Mungu aliwapatia.
the Lord gave them. And since from today, you are getting your right office,
Na kuanzia leo unaingia katika ofisi yako inayofaa.
I'm prophesying over your life that you want to die prematurely.
Ninatabiria maisha yako ya kwamba hutakufa mapema.
You won't die prematurely until you fulfill what the Lord purposed with you in this world.
Hauwezi kufa mapema mpaka ukamilishe kile ambacho Mungu alikusudia ukamilishe.
The diseases of this world won't finish you.
Mambo magonjwa dunia hii haitakumaliza.
Accident won't finish you.
Ajali haitakumaliza.
No plans or schemes of the devil
Hakuna mipango na itikadi za shetani na mipango zitakumaliza, hakuna.
won't finish you. Because you are in the right position.
Kwa sababu uko katika maeneo inayofaa, uko katika ofisi inayofaa, pale ambapo Mungu alikusudia uwe.
You are in the right office where the Lord purposed you to be. Another reason
Sababu ingine
that is important for somebody to know
ya kwamba ni ina umuhimu ya mtu kujua kipawa chake,
his or her gift, it will remove ignorance.
itatoa upumbavu.
So many people are just ignorance.
Watu wengi ni wapumbavu.
Some people, the role they should be playing in the church.
Watu wengine
Some people, the role they should be playing in the church.
Watu wengine kazi ambazo inatakana wanafanya kanisani.
Maybe it could be the helping ministry.
Kuna watu wengine labda wangekuwa katika huduma za usaidizi.
Maybe they could be playing the role of the mercy ministry.
Wengine wangekuwa wanaingia katika maeneo ya huduma za kirehema, huruma.
Some people have been called in the ministry of hospitality.
Watu wengine wameitwa katika huduma za kujali.
When we receive visitors in the church,
Wakati tunapokea wageni kanisani, wale ambao wamekuja kwa Yesu wapya,
new converts in the church, the people with the hospitality ministry,
Watu ambao wako katika huduma ya kujali, inatakana washughulikie watu hawa, inatakana waonyeshe upendo, inatakana watie moyo, lakini wafanye majukumu yao.
They should handle these people. They should show them love. They should encourage them. But they are not playing their role. They are not playing. That's so ignorance.
Wao ni wapumbavu.
The people who are in the helping ministry.
Kwa watu ambao wako katika huduma za masaidiano,
Helping ministry, we have even the singers there.
kuna waimbaji katika huduma za masaidiano, kuna waombezi hapo, waombezi.
We have even intercessors there. Intercessors. These servants of God needs people to stand with them in prayer.
Hawa watumishi wa Mungu wanahitaji watu kusimama na wao katika maombi.
They need people who can stand with them in prayer.
Wanahitaji mtu wa kusimama na wao.
But in most of the ministry, we don't have intercessors.
Lakini huduma nyingi hazina waombezi.
And if we have one, then the people will need to be paid.
Na kama tuna mmoja, sasa unakuta kwamba wao watu wanataka walipwe.
They want to be paid.
Wanataka walipwe pesa.
Yet they have a ministry, they're helping the ministry.
Wakiwa na huduma ya masaidiano hiyo.
So this one will remove ignorance.
Ile ndio ambayo itaondoa upumbavu.
People will awake and people will begin working.
Watu wataamka na wataanza kufanya kazi.
People will awake and people will begin working.
Watu wataamka kwa usingizi na kuanza kufanya kazi.
How do you discover? The final part of it is how do you discover?
Mwisho wake ni kwamba utagundua namna gani.
The final part we are dealing with.
Sehemu ya mwisho ambayo tunashughulikia nayo.
To our viewers, the final part we are dealing with.
Kipande cha mwisho ambacho tunashughulika nacho watazamaji wetu.
How do you discover the gift of God in you?
Utagunduaje kipawa cha Mungu ndani yako?
How do you discover the gift of God in you?
Je, utagundua namna gani kipawa cha Mungu ndani yako?
The first thing that will help you to discover,
Kitu cha kwanza ambacho kitakusaidia ugundue,
you need teachings about gifts.
unahitaji mafundisho ambayo inahusu zile vipawa.
You need teachings about gifts.
Unahitaji mafundisho kuhusu hizo karama.
Just like the way we have been doing it here.
Kama vile ambavyo tumekuwa tunafanya hapa.
You've already been taught about gifts.
Tumekuwa tumeongea kuhusu hizo vipawa tayari.
You've already been taught about those gifts.
Tumeongea kuhusu hizo karama tayari.
So before you receive, the first step is what you need.
Kabla hujapokea kitu gani unachohitaji kujua?
What will help you to discover the gift of God in you?
Ni nini itakufanya ugundue ufahamu kipawa cha Mungu katika maisha yako?
You need teachings about those gifts.
Unahitaji mafundisho kuhusiana na zile vipawa ama karama.
You need to know about a particular gift,
Unatakana ujue kuhusu kipawa fulani, huduma fulani,
a particular ministry, and how that is the way that ministry works.
na je, hiyo huduma inafanya kazi vipi?
That will help you. It can also help you to discover the gift that is in you.
Itakusaidia hiyo. Inaweza pia kukusaidia kugundua kipawa ambacho kiko ndani yako.
Just to mention one,
Baada ya kutaja tu moja,
for example, the apostolic ministry.
kwa mfano huduma ya kimtume.
Apostolic ministry.
Huduma ya kimtume.
Anybody calling him or herself an apostle,
Mtu yote ambaye anajiita mtume,
there is a qualification for an apostle. There's a qualification for an apostle.
kuna kuhitimu.
Read 1 Corinthians. Now read 1 Corinthians.
Soma katika Wakorintho wa kwanza.
1 Corinthians chapter 15 from verses 4 to 9.
Wakorintho wa kwanza mlango 15 kuanzia mstari wa 4 hadi wa 9.
We are just dealing with that one.
Nataka kushughulikia kwanza na hiyo tu moja.
Just one, then we go to another point.
Hiyo kwanza, alafu tuende katika point.
This one will help you to know.
Hii itakusaidia kujua.
1 Corinthians chapter 15 from verses 4.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 kuanzia mstari wa 4.
I'll be reading the Kiswahili version as the read of the English. I will be reading the English version as the Kiswahili version also.
Nitakuwa nasoma ile nakala ya Kiswahili.
I'll be reading the English one.
Nitasoma ile ya Kizungu.
I want the other one with the Kiswahili version also to be reading.
Yule ambaye yuko na nakala ya Kiswahili atakuwa pia anasoma hiyo.
The one with the Kiswahili, the one with the Kiswahili.
Yule aliye na Kiswahili,
The Kiswahili version. You should be here, brother.
ile nakala ya Kiswahili.
Just move in here. Move near. You will be using the microphone. Come here, brother.
Njoo hapa.
Man of God, come this side. There's a microphone here. Give him the microphone.
Microphone iko hapa. Karibu mtu wa Mungu.
You can sit here. Somewhere there.
Unaweza keti hapa, mahali hapa.
1 Corinthians chapter 15
Wakorintho wa kwanza mlango 15 kuanzia mstari wa 4.
from verses 4. And he, 1 Corinthians chapter 15
Wakorintho wa kwanza mlango 15.
from verse chapter 15 from verses 4.
Mlango 15 kuanzia aya ya 4.
And he that, the Bible says in verse 4, and he that was buried,
Na yule ambaye alizikwa.
no, he should be reading. And he that was buried,
Na ya kuwa alizikwa,
and he rose again
na ya kuwa alifufuka
the third day, according to the scriptures.
siku ya tatu, kama yanenavyo maandiko.
And verse 5,
Mstari wa 5,
and that he was seen by Cephas,
na ya kuwa alimtokea Kefa, tena na wale tenashara.
then by 12, and after that he was seen by over 500. Check the echo, brother.
Baadaye aliwatokea ndugu zaidi ya 500 pamoja pamoja.
At once. of whom greater part remain to the present,
Katika hao wengi wanaishi hata sasa,
but some have fallen asleep.
ila baadhi yao wamelala.
Verse 7, after that he was seen by James,
Mstari wa 7, baadaye akamtokea Yakobo, tena na mitume wote,
then by all the apostles. Then last of all he was seen by me also.
na mwisho wa watu wote alinitokea mimi.
Paul is giving his qualification as an apostle. Paul is giving his qualification as an apostle.
Mungu anapeana, Paulo anapeana hiyo,
Paul, not Mungu. Paul. Paul is giving his qualification as an apostle.
yeye anapeana kuhitimu kwake kama mtume.
In 1 Corinthians chapter 9 verse 1,
Katika Wakorintho wa kwanza mlango wa
chapter 9 verse 1,
9 mstari wa kwanza,
am I not an apostle?
Je,
mtume.
Am I not free?
mimi si huru?
Have I not seen Jesus Christ as our Lord?
Mimi si mtume?
Have I not seen the Lord? Have I not seen?
Mimi sikumwona Yesu Bwana wetu?
Praise the Lord. So, according to these two scriptures, just it.
Kulingana na haya maandiko mawili,
Paul is giving us a qualification.
Mungu anatupatia hiyo hali ya kuhitimu.
For you to be an apostle,
Paulo anasema jinsi ya kuwa ili uwe mtume
you must have seen Christ.
lazima uwe umemuona Kristo.
You must have seen Christ.
Lazima uwe umemuona Kristo.
Not in a dream.
Si katika ndoto.
Not in a dream.
Si katika ndoto.
You must have a personal encounter with Christ.
Lazima uwe umekutana wewe mwenyewe kibinafsi na Yesu Kristo.
So this is why you need teachings about these gifts.
Hii ndio sababu unahitaji mafundisho kuhusiana na hizi vipawa.
We need teachings about these gifts.
Unahitaji kufunzwa kuhusu vipawa.
We have a certain ministries.
Si huduma zingine.
We have certain ministries.
Tuko na huduma zingine.
The leaders can organize, can sit,
Viongozi wanaweza kuwa na mipangilio
make even a constitution that in our ministry we need to be having a 2 or 1 apostle.
waweke katiba ya kwamba kwa huduma yetu inatakana tuwe na mmoja au wawili wa mitume, na wanachagua fulani na fulani tu.
Then they choose so and so. You will be acting there for 10 years or 20 years.
Sasa wewe utakaa hapo kwa miaka kama 10 au 20.
But when you go to the qualification of an apostle,
Lakini ukienda katika hali za kuhitimu ya kimtume, hao watu wako mahali pabaya, hawajahitimu bado katika huduma ya kimtume.
this person is wrongly placed because somebody does not have the qualification. In apostolic ministry, Jesus himself is the chief apostle.
Yesu Kristo mwenyewe ni mtume mkuu.
So he is the one who chooses apostles.
Kwa hivyo ni yeye yule ambaye anachagua mitume.
Any apostle must have an encounter.
Lazima kila mtume awe ako na ile kukutana, awe amekutana na Yesu.
Must have an encounter. I remember my case.
Mimi nakumbuka kwa upande wangu, nikikumbuka kwa upande wangu,
It was in the year 2005,
ilikuwa katika mwaka wa 2005 mwezi wa 11,
November, when we had a referendum here in Kenya.
wakati tulikuwa na hiyo mambo ya referendum hapa kwa nje ya Kenya.
Here in Kenya.
Hapa Kenya
I was in Kisii and prayed from 2 p.m.
nilikuwa Kisii, nilikuwa nimeomba kuanzia saa 8 za mchana
up to almost 6.
mpaka karibu saa 12 jioni.
Then I heard a voice telling me
Na nikasikia sauti inaniambia
that I should do fasting that night.
ya kwamba inahitajika nifanye kufunga usiku huo.
I said I will go before the Lord
Nikasema nitaenda mbele za Bwana
to confirm whether the Lord speaking to me
nithibitishe kama ni Bwana anaongea na mimi ama ni akili yangu inaniambia hapo.
or is my own mind speaking. So what happened?
Sasa ni
What happened? Help me the city. What happened?
nini ilifanyika? Leta hiyo kiti.
What happened is that the place where I was, it was like this.
Ni nini ilitendeka? Mahali ambapo nilikuwa ilikuwa namna hii.
This place here, we have a door entering that house, the sitting room.
Hapa mahali kuna mlango ambao unaingia katika chumba cha kukaa.
A door is here.
Mlango upo hapa.
There's a certain seat here.
Kuna kiti hapa.
A certain seat was also here.
Kuna kiti kingine kiko upande mwingine.
A certain seat was here.
Kuna kiti kingine kilikuwa mahali fulani hapa.
Another one was here.
Kingine upande huu.
I knelt here.
Nilipiga chini magoti hapa.
I knelt here.
Nilipiga chini magoti hapa.
I knelt here.
Nilipiga chini magoti hapa.
I said I want to pray
Nikasema nataka niombe
to confirm whether it is the Lord speaking to me.
nithibitishe kama kweli kabisa ni Mungu anaongea na mimi.
Then I prayed.
Nikaomba
And I thought that I've taken maybe, if it is around 10 or around 5 or 10 minutes.
na nikachukua karibu muda wa dakika karibu kama 10 hivi.
Little did I know that I've gone to almost 1 hour.
Nilikuwa nadhania hivyo, kumbe nilikuwa nimeenda zaidi ya lisaa moja.
What happened where I was praying here,
Ni nini ilitendeka mahali hapa ambapo nilikuwa naomba?
when I was through with the prayers,
Wakati nilikuwa nimemaliza maombi, sasa nilikuwa nataka kuamka.
now I wanted to get up. I tried to get up,
Nikajaribu niamke na nikalemewa, sikuweza kuamka tena.
and I was unable to get up. I wondered what is happening.
Nikasema nini inanitendekea hapa?
Why am I not getting up?
Kwa nini mimi siwezi amka hapa?
I tried the second time to get up.
Nikajaribu mara ya pili niamke.
And I'm not getting up. I wondering what's happening.
Na siamke, nimelemewa. Kwa nini inanitendekea hapa?
What surprised me again,
Ile ni ile ambayo ilinishangaza sasa tena.
there were too much light here.
Kulikuwa na mwangaza mwingi hapa.
In this city here, there were too much light.
Kwa kiti hapa kulikuwa na mwangaza mingi.
When the time I began praying,
Wakati ambapo nilianza kuomba, Biblia ilikuwa
the bulb was on. The bulb was on.
ile mwangaza ilikuwa pale.
But now the light I'm seeing here,
Lakini mwangaza ambao unaona hapa,
this one is more than of a bulb.
hii ni zaidi ya ile ya ile bulb.
This one is a light that I've never seen.
Huu ni mwanga ambao sijawahi kuona kamwe.
So I tried it the third time.
Nikajaribu mara ya tatu, si kuamka tena.
I couldn't get up. I wondered why am I not getting up?
Sasa kwa nini siamke hapa?
Why am I not getting up?
Mbona mimi siwezi kuamka hapa?
I'm used to kneeling when praying.
Mimi nimezoea kupiga chini magoti kiomba.
This is not my first time to kneeling.
Hii si mara yangu ya kwanza.
I don't have any physical problem.
Sina shida yote ya kimwili.
Why am I not getting up?
Kwa nini nimeshindwa kuamka?
And what about this light here? What's happening this light?
Na huu mwangaza unafanya nini hapa?
So I decided just to sit down there because I tried and I could not get up.
Nikaamua tu kuketi tu hapa. Kwa sababu nilijaribu na nimelemewa, siwezi amka.
To my surprise now, this light was all over the house.
Kwa mshangao wangu sasa, huu mwangaza ukawa umejaa nyumba yote.
It was all over the house.
Umejaa nyumba yote.
It was everywhere.
Sasa umejaa kila mahali.
The light was everywhere.
Mwanga ulikuwa kila mahali.
It was very bright.
Ulikuwa unang'aa sana.
Very, very bright.
Ulikuwa unang'aa sana.
I could not even imagine the light.
Mimi hata siwezi, yani nikijaribu kufikiria mwangaza, siwezi hata upande huu mwingine.
Not even imagine the light. This side here, Jesus was here. Jesus was here.
Yesu alikuwa hapa.
I saw him face to face.
Nilimuona uso kwa uso.
The way I'm seeing you, that's how I saw him.
Vile jinsi ninavyokuona. Hiyo ndio vile ambavyo nilimuona.
We looked at each other.
Tuliangaliana.
We looked at each other.
Tulitazamana vizuri.
The hair was like this iron sheet.
Nywele zake ilikuwa kama haya mabati.
The newly one.
Ile mpya kabisa ambayo imenunuliwa.
No, the way the hair was bright.
Nywele zake zilikuwa zinang'aa.
No, not bright. The hair was white.
Nywele zake zilikuwa nyeupe.
White, very white.
Nyeupe kabisa.
The hair was very white.
Nywele zake zilikuwa nyeupe.
But the skin was like the iron sheet.
Ngozi yake, lakini ngozi yake ilikuwa kama hii ya mabati.
The new iron sheet.
Mabati yenye umenunua mpya.
When it has just been roofed somewhere.
Wakati ambapo imeweka tu katika paa mahali.
When it has just been roofed somewhere.
Wakati ambapo imewekwa tu mahali kwenye paa.
And the sun is shining.
Na inang'aa.
The way when you look at it, the way it disturbs your eyes.
Wakati ambapo unaitazama inasumbua macho yako.
The way it disturbs your eyes.
Inasumbua macho yako.
That's how the skin was looking.
Ndio vile ambavyo ngozi ya Yesu ilikuwa inafanana.
That's he had a white robe.
Alikuwa na nguo nyeupe kabisa.
When you look at the feet,
Ukitazama miguu yake
there's a certain stone we normally use, even in this side of Western, to scrub our legs.
kuna jiwe fulani pande hii huwa inaitwa kamasia. Kuna wengine wanaita kamasia.
That one. That's how the legs were looking.
Ndio vile jinsi mguu wa Yesu ulikuwa na umekaa unafanana.
We looked at each other for 5 minutes.
Tukatazamana tu kwa muda wa dakika 5.
The smile that was coming from him,
Tabasamu ambayo ilikuwa inamtoka Yesu
it was a smile that I can't imagine.
ilikuwa ni tabasamu ambayo siwezi hata fikiria.
It was a smile that I can't imagine.
Ilikuwa ni tabasamu ya kushangaza.
The Lord himself appeared to me.
Bwana mwenyewe akanionekania.
Every apostle, the Lord himself appeared to them.
Kila mtume Bwana mwenyewe huwa anamuonekania.
Paul says that after his resurrection, he appeared to Peter.
Paulo anasema baada ya kufufuka kwake alionekania Daktari Luka, Petero.
He appeared to the 12.
Alionekania wale 12.
He appeared to the other, to James also.
Alionekania pia Yakobo.
He appeared to the 500 also.
Alionekania pia kwa
And finally, I also.
na pia nami.
Paul said that he who was the least in the kingdom.
Ya, Bwana anasema yule ambaye ni mtoko katika ufalme.
Paul said that him who was least in the kingdom,
Paulo anasema yeye ni mtoko sana katika, yeye alimuona pia Kristo.
he also saw Christ. He also saw Christ.
Pia naye alimuona Kristo.
So we need the teachings.
Kwa hivyo tunahitaji mafundisho.
Through teachings, we will discover your office.
Kupitia mafundisho utagundua ofisi yako.
We will discover the ministries.
Utagundua huduma.
Another thing that we need to do, if you want to discover the ministry, is that get busy with the Christian work.
Kitu kingine ambacho watakiwa kufanya kama unataka kugundua huduma, kuwa na bidii kwa kazi ya Mungu.
Just continue working.
Kuwa na bidii kwa kazi ya Kikristo.
Especially this manual works. Especially this manual work.
Hizi tu kazi za kawaida tu hizi zenye unafanya kwa kutengeneza hiyo choo, kufakia, kuweka hiyo mazizi ya ng'ombe huko, kubeba vyombo.
Cleaning the toilet, sweeping the church, mopping the church, carrying instruments. Whenever you be busy doing those manual works, with the time you will discover your ministry.
Vile jinsi unavyojishughulisha tu kwa kazi ya Kikristo, hapo ndio utagundua huduma yako.
With the time you will discover your ministry.
Kwa muda ambao si mrefu utagundua huduma yako.
It's unfortunate that so many people,
Ni jambo ambalo si nzuri sana kwamba kuna watu wengi
they want the ministry that the people will see them.
Watu wengine wanataka huduma ambazo watu wataona haraka.
That when I'm sweeping the church,
Ya kwamba wakati ambapo nafagia kanisani,
people won't even recognize.
watu wengi hata wanitambui.
People won't even recognize.
Watu hata wanitambui kama.
You don't need appreciation of men.
Hauhitaji watu wakushukuru na kukutambua.
The Lord himself knows and he will reward you.
Bwana mwenyewe anakujua na atakuzawadi.
Just be faithful.
Usikue kuwa tu mwaminifu kwa kazi.
Just be faithful in that work. Just be faithful in that work.
Kwa mwaminifu tu kwenye hiyo kazi.
Out of that service, some people will discover their ministries.
Kupitia katika hiyo huduma, kuna watu wengine watagundua huduma zao.
Some people will discover.
Watu wengine watagundua.
Another thing that can help you also to know your ministry, to know the gifts that you are operating in,
Kitu kingine ambacho pia kitakusaidia kujua huduma yako, kujua kipawa ambacho unafanya kazi ndani yako, ni wazazi wako wa kiroho.
are your spiritual parents. Spiritual parents, they will be able to tell you.
Wazazi wa kiroho watakuwa na uwezo wa kukwambia.
You know the way the setup of the society is.
Unajua jinsi vile mpangilio wa jamii ilivyo.
Whenever a child is given birth to, the child does not name him or herself.
Wakati mtoto amezaliwa, mtoto hawezi jipatia jina.
It is the parents who names the child.
Ni wazazi ambao wanapeana mtoto jina.
But the challenge we are having is that we are having members who don't stick in a certain church.
Lakini changamoto tulionayo, tuko na washirika ambao hawakai mahali fulani kwa kanisa.
They have so many fathers.
Wako na baba wengi.
And confusion has now even entered them.
Sasa kuchanganyikiwa imewakamata.
You need to stay in a certain place.
Unatakiwa uwe katika mahali fulani kwa kanisa, mahali fulani.
Stay in a certain place.
Kaa mahali fulani.
And if it is to move, there must be a genuine reason.
Kama ni kutembea, lazima uwe na sababu ya kutosha.
Maybe I've been working in Webuye, and after some years I've been transferred to Kampala.
Huenda wewe unafanya pale Webuye, na kwa wakati fulani umesafirishwa, umeenda umepata kazi kule Kampala.
So moving to Uganda, Kampala.
Kwa hiyo ukienda kule Uganda Kampala,
And since we don't have a ministry, our ministry in Kampala,
na kwa sababu hatuna huduma yetu kule Kampala,
so we share with the man of God.
tunashirikiana na mtumishi wa Mungu, na sasa ananiachilia kwa amani, ananibariki napoenda kwa mji wa Kampala.
And then he releases me in peace. He blesses me as I go to Kampala. The Lord will lead me again to Kampala and give me another servant there whom I will serve under.
Bwana akiniongoza tena kutoka Kampala na anipatie mtumishi mwingine mahali pale,
Whom I will serve under.
na yule ambaye nitafanya kazi chini yake.
But we have people.
Lakini tuko na wale, hatuna wana katika mwili wa Kristo, hatuna wana.
We don't have sons in the body of Christ. We don't have sons. Somebody staying in a certain ministry for 5 years, a problem.
Mtu kukaa mahali kwa huduma kwa miaka zaidi ya 5 ni ngumu.
Within a span of 2 years, somebody has moved to 10 churches.
Kwa miaka tu miwili tu, mtu tayari amechomoka, ameenda kwa makanisa 10.
You are in a certain church and you say that this church is good, but the wife of the pastor is the problem.
Sasa unaenda huko unasema mchungaji huko ako na shida huko.
The wife of the pastor is the problem in that church.
Kuna shida mahali pale.
I'm moving out of that church because of the wife of the pastor.
Nimetoka kwa ile kanisa lingine kwa sababu ya mke wa mchungaji.
You go to a certain church.
Unaenda kwa kanisa lingine.
I'm coming out of this church because of the praise and worship.
Natoka kwa ile kanisa kwa sababu sifa na kuabudu ni pale.
You move to another church.
Naenda kwa kanisa lingine.
I'm moving out of this church because they're preaching or they don't preach about me.
Mimi ninatoka kwa ile kanisa maana kila mara wananihubiri mimi.
These people just preach about me.
Wananihubiri tu hapa.
No.
Hapana.
You need to know that the word of God will rebuke you, will warn you, will direct you.
Unahitajika ujue kwamba neno la Mungu litakukemea, litakuonya, litakuongoza.
And most of us, we just need messages.
Wengi wetu tunahitaji tu ujumbe,
Messages that encourages us.
chumbe tu ambazo tu zinatutia tu moyo.
You know, the God that blesses
Mungu ambaye anabariki
is also the God that can judge.
pia ni yule Mungu tu ambaye anaweza kuhukumu wewe.
He's also God that can judge.
Yeye ni Mungu ambaye anaweza kuhukumu.
So you need to have parents.
Kwa hivyo wahitajika uwe na wazazi.
Wherever you are in a certain place, stay there.
Ukiwa mahali fulani, kaa pale.
Serve under those people.
Wewe fanya kazi chini ya watu hao.
And we also have a certain group of people.
Wewe fanya kazi na ile kikundi ya wale watu.
We also have a certain group of people.
Ukifanya kazi na kikundi hicho cha watu.
We have a certain group of people in church.
Tuna kikundi kingine cha watu kanisani.
They have stayed in that church for long.
Wamekaa mahali pale kanisa kwa siku nyingi.
But they are very problematic to the pastor.
Lakini wako ni watu wa matatizo makubwa tu kwa mchungaji wao.
Anytime pastor tries to organize a certain thing,
Wakati mchungaji wao anapanga mambo fulani,
they are the people who poison the mind of the rest.
hao ndio watu ambao wanaleta sumu kwa mawazo wengine.
They are people who are poisoning the mind of the rest.
Ni watu ambao wanaingia wanaweka sumu kwa mawazo wengine.
Those people are not growing.
Watu wale hawakui,
And they don't also make sure that others are not growing there.
na hata wajue kwamba kuna watu wengine pia hawakui.
They make sure that the people are not growing even there.
Wanasema hata watu hapa hawakui hapa.
What you are receiving out of that place is curses.
Mahali pale kile kitu ambacho unapokea kutoka kwa kundi mahali kama pale ni laana.
Instead of receiving blessings, you're receiving curses.
Badala ya kupokea baraka unapokea laana.
You should honor servants of God.
Lazima uwaheshimu watumishi wa Mungu.
You should honor servants of God.
Heshimu watumishi wa Mungu.
When you are serving under them and you are very faithful to them, with the time they will realize, and they will tell you that the gift that is in you, my sister, the gift that is in you, my brother, you can be a pastor.
Wakati unafanya kazi ni yao na wewe ni mwaminifu kwao, kwa muda watagundua, na ni kweli watakwambia ya kwamba kipawa kilicho ndani yako dada yangu, kipawa kilicho ndani yako dada yangu, wewe unaweza kuwa mchungaji,
You have the evangelistic ministry.
wewe uko na huduma ya kiuinjilisti,
You have this gift in you.
wewe uko na hivi vipawa vi ndani yako.
The parents will be able, they will tell you.
Wazazi watakwambia, lakini tuko na watu hata wajali, wao ni kutangatanga tu na kuendelea.
But we having people, they don't even care. They're just moving on. You'll be wrongly placed.
Utakaa mahali pabaya, utajipata ukiwa sehemu ambayo ni mbaya kabisa.
You'll find yourself wrongly placed. Another thing that can also help us to know the gifts that we are having, the gift that we have been having,
Kitu kingine ambacho kitatusaidia kujua kipawa ambacho uko nacho, kipawa ambacho umekuanga nacho,
you need to have a zeal.
unahitajika uwe na shauku.
Check in the areas you are having a zeal.
Angalia sehemu ambazo una shauku nayo, angalia ile shauku uko nayo maeneo.
Check in the areas you are having zeal. Zeal is simply a burning desire.
Shauku ni hiyo tamanio ambalo inachoma moyo.
Which is the area you normally find yourself having a burning desire?
Hii ndio sehemu ambayo unajisikia tu nawashwa, ile tamanio linalowasha, utajua kuna kipawa fulani ambacho kiko ndani.
A burning desire. You will know that that's the gift is in you. Especially when you meet a person with that gift
Ukikutana sana sana, ukikutana na mtu ambaye kuna kipawa kama hicho na unajipata unaona kikifanya kazi, wewe pia unaona unataka hiyo, unaitaka,
and you find them operating, yourself, you also want it. You want it. And it should be a genuine desire.
na inatakana ufanye tamanio linalo kuwa sawa, inatakana uwe na tamanio linalohitajika la kikweli.
It should be a genuine desire. You should not decide because you've seen somebody with it.
Usiamue unataka hiyo kwa sababu umeona mtu nayo.
Read 1 Corinthians chapter 12 verse 31.
Soma Wakorintho
1 Corinthians chapter 12 verse 31.
wa kwanza mlango 12 mstari wa 31.
When you read that book of 1 Corinthians chapter 12 verse 31,
Soma kitabu hicho cha Wakorintho wa kwanza 12.
another thing that can help you to discover the gift in you,
Kitu kingine ambacho kinaweza fanya kugundua kipawa ndani yako ambacho kitakusaidia,
that can help you, you need to have that burning desire.
unahitajika uwe na ile tamanio linalowasha.
Always be before the Lord. Always go before the Lord.
Kila mara kwa mara enda mbele za Mungu ukimwambia Bwana,
Telling the Lord, help me to know my ministry.
nisaidie nijue huduma yangu, nisaidie nijue huduma yangu.
Help me know my ministry. You can even be doing fasting.
Unaweza kuwa unafanya hata kufunga, unaweza kuwa unafanya maombezi mengi.
You can even be doing a lot of prayers. The main reason is the Lord, help me to know my ministry.
Sababu kuu ni kwamba Bwana nisaidie nijue huduma yangu.
I want to know my ministry.
Nataka kujua huduma yangu.
Lord, help me know my ministry.
Bwana nisaidie nikajua huduma yangu.
Let us read 1 Corinthians chapter 12 verse 31.
Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza mlango ule wa 12 mstari wa 31, takeni sana karama zilizo kuu.
Ni sawa. But earnestly desire the best gifts.
Takeni sana huduma ambazo ni bora zaidi.
It goes on by saying,
Naendelea kwa kusema.
and yet I show you a more, and yet I show you a more excellent way.
Inasema hivi, hata hiyo ninawaonyesha njia iliyo bora.
So you see from there, the Bible says that we should earnestly desire.
Ukiangalia mahali pale maandiko yanasema kwamba inatakana tuwe na shauku kabisa.
We should desire that burning zeal that Lord help me to know my ministry.
Inatakana tuwe na tamanio kubwa. Ile shauku ambayo inawasha. Bwana nisaidie nijue huduma yangu.
I've been in church for so long.
Nimekuwa kwa kanisa siku nyingi,
I've never known the office I'm operating under.
kwa muda mrefu, na sijui ofisi gani ambayo mimi nafanya kazi ndani.
I've never known the gifts of the Holy Spirit I'm operating in.
Sijajua kipawa chote cha Roho Mtakatifu ambacho ninafanya kazi ndani yake.
I've never known the gifts that we have in Romans 12 that I'm operating in.
Hata sijui chochote chenye kiko katika Warumi 12 ambacho ninafanya kazi ndani yake.
I've never known the gifts that are in Ephesians 4:11 that I'm operating in.
Sijajua hata kipawa chote ambacho katika Waefeso 4:12 na 11 ambacho ninafanya kazi.
So you have the burning desire.
Unakuwa na tamanio linalowasha.
You can even be doing fasting.
Unaweza hata hivyo uwe unafanya kufunga, unaomba, unasali mara kwa mara, Bwana atafunua kwako.
You pray. You pray. Now and again, the Lord will reveal it to you. The Lord will definitely reveal it to you.
Bwana mwenyewe atafunua kwako, hakika utapata kujua, utapata kutambua.
You will get to know. You get to know. Another thing that can help you also.
Kitu kingine ambacho kitakusaidia pia,
Another thing that can help you also.
kitu kingine ambacho kitakusaidia
As we are now concluding and we are going to action now.
wakati ambapo tunavyoendelea na ili tuanze matendo sasa.
We are now almost concluding.
Hivi sasa karibu tunamalizia.
And from there now we are going to get into action.
Na kuanzia sasa hapo tutaanza matendo.
Another thing is discernment from people with those gifts.
Kitu kingine ni kupambanua kwa watu ambao wako na vile vipawa.
The people with those gifts.
Watu ambao wako na vile vipawa.
Read the book of Read the book of 1 Corinthians chapter 14 verse 32.
Soma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 32.
1 Corinthians chapter 14 verse 32.
Wakorintho wa kwanza 14:32.
Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 14 mstari wa 32, na roho za manabii huwatii manabii. Kama
It's okay. Verse 32, and the spirit of the prophets are subject to the prophets.
Na roho za manabii zinatii manabii.
This means that that gift that's in you,
Inaniambia kwamba kipawa hiki kiko ndani yako, si hakiko juu yako, wewe unaweza kuielekeza.
it is not above you. You can control it. But at the same time, it may also mean
Lakini pia inamaanisha
that when you are having a certain gift,
wakati uko na kipawa fulani,
the others who also have the same gift
wengine wale ambao wako na kipawa ambacho kinafanana na wao wamekomaa, watakuwa na uwezo wa kukueleza.
and they are mature, they will be able to tell you whether the gift you are having is genuine
Wakati kama kipawa chako ni cha kikweli ama kipawa kile ambacho uko nacho ni feki, watakwambia tu, watakwambia wazi.
or the gift you are having is not genuine. They will tell you. They will tell you. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So you need, there is that judgment, the discernment from others with the same gifts.
Unahitaji hiyo hali ya kupambanua kutoka kwa wengine ambao wako na vile vipawa,
For example, people in the prophetic ministry, the prophetic office,
kama wale ambao wako na vipawa vya ofisi ya unabii.
other prophets can tell you whether it's a genuine prophet or not a prophet.
Na pia atakwambia huyu ni nabii wa kweli ama si wa kweli.
People in the evangelistic ministry,
Watu ambao wako katika ofisi ya kiuinjilisti,
other evangelists will tell you whether he qualifies to be an evangelist or not.
wainjilisti wengine watakwambia, wanasema wewe unahitimu kukua mwinjilisti au la.
The same way the teachers will tell you whether it is one of them or this person is not one of them.
Pia walimu. Walimu watakwambia huyu ni mmoja wetu mwalimu kama sisi, ama wanasema si huyu.
When we are going to pray now,
Tunaenda kuomba sasa.
praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Nothing can prevent you from receiving.
Hakuna kitu ambacho kinaweza zuia usipokee.
Only yourself.
Ni wewe tu mwenyewe unaweza zuia.
Nothing can prevent you.
Hakuna kitu kinaweza zuia.
You that you are following us,
Wewe yule ambaye unatufuata,
nothing can prevent you from receiving this gift.
hakuna kitu ambacho kinaweza kukuzuia usipate hiki kipawa.
It is only yourself that can limit God.
Ni wewe mwenyewe ambaye unaweza mzuia Mungu.
That can limit God.
Unaweza fanya uzuie Mungu.
God is ready
Mungu yuko tayari kuhudumu kwa kila mmoja wetu hapa.
to minister to each and every one of us. To minister to each and every one of us.
Kwa kila mmoja, kwa kila mmoja Mungu yuko tayari.
God is ready to minister to each and every one of us.
Mungu yuko tayari kutuhudumia kila mmoja wetu hapa.
You that you have been desiring
Wewe yule ambaye umekuwa na tamani kujazwa na Roho Mtakatifu, kunena hata kwa lugha mpya, hapa ndio sasa hapa sasa ndio pahali.
to be filled with the Holy Spirit, to speak even in tongues, this is the place now. This is the place now. And I remember when the servant of God was teaching,
Nakumbuka wakati mtumishi wa Mungu alikuwa anafundisha,
he differentiated between the praying tongues
alitofautisha kati ya lugha za kuomba
and the tongues with the message.
na lugha ambazo ni za ujumbe.
The diversity of tongues.
Hiyo matofautiano ya lugha.
So there are people who are going to receive tongues here.
Kuna watu ambao wanaenda kuongea kupata lugha, watanena lugha hapa.
People will even speak tongues here. At the same time, there are people who are going to, people with those gifts in them.
Wakati huo huo kuna watu ambao watafanya namna gani?
But there are people with those gifts of tongues in them.
Kuna watu wengine ambao wako na vile vipawa ndani yao, wataonekana pia hapa.
They will also be seen here. Also, we have the people, the interpretation of tongues.
Kuna watu pia ambao wako na ile vipawa vya kutafsiri lugha.
There are so many gifts in our midst.
Kuna vipawa mingi sana miongoni mwetu.
There are so many ministries in our midst.
Huduma mingi sana iko miongoni mwetu.
They are all going to be activated today.
Hizi zote zinaenda kuchipuka leo.
They are all going to be revived today.
Zinaenda kupewa uvuvio leo.
The power of God is going to sweep this place.
Nguvu za Mungu zinaenda kufakia mahali hapa.
Power of God is going to sweep this place.
Nguvu za Mungu zinafakia mahali hapa.
Release yourself to the Lord.
Jiajilie wewe mwenyewe kwa Bwana.
Release yourself to the Lord.
Jiajilie wewe mwenyewe kwa Bwana.
When you hear the feelings coming,
Wakati unasikia kujazwa kunaanza kuja,
the feelings coming, feeling, then you see feelings.
wakati unaanza kusikia hisia zikija, usipigane na hizo hisia.
Don't fight with those feelings. Some people will see the feelings of crying.
Kuna watu wengine utapata hisia za kulia.
Don't hold yourself.
Wacha kujizuia zuia.
Cry.
We lia.
Cry.
We lia tu.
Cry.
Toa tu lia.
Cooperate with the Lord.
Lia kwa Bwana.
Whatever the Lord now needs from you, whatever now the Lord needs from you, is your cooperation now.
Hapo chochote ambacho Bwana anahitaji kutoka kwako ni wewe tu hali ya kukubaliana.
Cooperate with the Lord now.
Kukubaliana sasa na Bwana.
Allow Him to use you.
Mruhusu akutumie.
Allow Him to minister to you.
Mruhusu akuhudumie.
We shall make sure that almost all these benches, they get out now.
Tutahakikisha sasa karibu hizi benchi zote zitoke nje.
These benches, they get out now.
Benchi hizi zote zitoke nje.
We want those benches now to get out.
Tunataka sasa hizi